Praise the Lord. Siwezi chukua ni ya kwamba is something for granted, ni kitu ambacho naheshimika sana kwa sababu ya kuweza kupatiwa nafasi hii. Bwana asifiwe. Kwa wakati mwingine huwa tunazoea sana kwa kazi moja ambayo tumekuwa tumepewa, lakini Mungu anakueleza ya kwamba there is something else for you. Bwana asifiwe. Na mchungaji ameweza kutuelekeza katika njia ile ambayo pia mimi ningependa kuwaelekeza ya kwamba tuweze kumngojea Mungu. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Not the ile kitu ambacho kinachobebwa, kile kitu ambacho kinachobeba ni kile kitu ambacho kinachobebwa. Bwana asifiwe. Kwa majina ni ELDER Kimani Karanja, nimeokoka, Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Mimi ninaye mke wangu hapa ambaye anaitwa Frida, yuko pale, anaweza simama maybe a wave kanisa ili aweze kujulikana. Najua kwamba sikuweza kumweleza ya kwamba leo mimi ndio nitakuwa na share neno, lakini kwa sababu nimeheshimika, ningependa tuweze kusoma kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wake ni wa 8. Samueli wa kwanza mstari wake ni wa 8, na nitasoma kwa lugha ya Kimombo na yasema hivi: Her husband Elkanah will say to her, Hannah, why are you weeping? Why don't you eat? Why are you downhearted? Don't I mean more to you than 10 sons? Bwana asifiwe. Hilo ndio neno la utangulizi jioni hii ya leo, ambapo Mungu anakuuliza wewe kama binafsi, why are you weeping? Uliza mwenzako, why are you weeping? Uliza mwenzako, why are you weeping? Bwana asifiwe. Na nikipeana kwa example, jana nilikuwa kwa mazishi fulani huko upande ya Kiambu, pale panaitwa Kagoya, na nikaweza kupatana na mtumishi wa Mungu hapo, na aliweza kupatiana neno moja. Kabla apeane neno aliweza kusema ya kwamba mnaweza nipatia dakika 10 peke yake ili niweze kupeana ushuhuda wangu. Bwana asifiwe. Akasema yeye amekuwa mtumishi wa Mungu kwa miaka mingi sana, na as I saw him, he's a reverend, jamaa mzee mzee sana, na ametoka kule upande wa Karura, wale wanaojua Karura huko. Akasema ya kwamba yeye amekaa jela miaka 15, na akiwa jela, na kabla aende jela, kile ambacho kilifanya aende jela, akatuambia kwamba alipokuwa anahukumiwa, yeye alifikiria apeane ukweli wake wote, labda ataweza kuachiliwa. Na vile ambavyo alipeana ukweli wake wote, jaji alimwangalia na akasema ya kwamba sawa, vile ambavyo umevisema, kesi imeshafika wakati wa kuweza kupeana hukumu, nimekuhukumu miaka 10 na maisha yako yote. Na jamaa aliweza kushtuka sana, na familia yake, kwa sababu bibi yake alikuwa pale, ameweza kuenda wakaongee, wakaweza kujua kwamba kwa sababu mtu wetu alipeana ukweli yake yote, what we expect ni kwamba jaji ataweza kumwachilia na ataweza kwenda naye nyumbani. Lakini atashoka. Jaji alimwambia ya kwamba umepewa miaka, umeweza kufungwa kifungo cha miaka yako yote. Na Bibi yake na wale ambao walikuwa wamewaleta waliweza kuhuzunika sana, waliweza kulia sana kule, kwa sababu wanajua kitendo ambacho mzee ambaye ameweza kuambiwa ameweza kufanya, wanajua kuweza kufanya, na alipeana ukweli wake wote wote. Sasa waliulia sana, walilia sana, lakini mzee alituambia kwamba yeye hakulia. Aliweza kuuliza the wife, kwa nini mnalia? Ni vile ambavyo unapata Elkana anauliza Hana, kwa nini unalia? Because Elkana, for him he was comfortable and alijua ya kwamba mapenzi yangu kwako ni mengi zaidi. So vile ule mzee aliuliza the wife, kwa nini unalia? Akamwambia kwamba mimi nimepewa kitu ambacho kinaitwa mandatory leave. Bwana asifiwe. Ya kwamba nimeweza kuwa natafuta tafuta sana na serikali imeweza kuona ya kwamba niweze kuenda mandatory leave. Ya kwamba sasa kile ambacho nilikuwa natafutia watoto, sasa nimekuachia wewe mke wangu. Kama ni school fees, sasa ni wewe utakuwa unafanya. Mimi nilikuwa nang'ang'ana sana, sasa wewe ndio utakuwa unafanya mambo hiyo. Sasa nimeambiwa kwamba niende nifanye nini? Niende kitu ambacho kinaitwa mandatory leave. Ya kwamba labda siku moja nitaweza rudi ili niweze kuendeleza mambo haya. So usiweze kulia tena. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine kwetu pia huwa tunajipatana kwa scenario kama hizi, kama ya huu mzee. Na mzee alituambia kwamba aliweza kuenda 15 years in jail wakati Uhuru alipokuwa anatoka, kwa sababu ya behavior yake na vile ambavyo alikuwa mpendaji wa kuhubiri kule, alikuwa ni mchungaji, akaweza kuachiliwa. Na for God, Mungu akupewe sifa zote na utukufu wote, ya kwamba hata sasa hivi anaendeleza bado kuweza kuhubiri. So ile mandatory leave yake aliweza kuenda na akarudi. Bwana asifiwe. Labda wewe uko kwa situation kama ya huyu mzee ama kama ya Hana hapa, na Elkana anauliza ama Mungu anauliza, kwa nini unalia? Bwana asifiwe. Kwa sababu Elkana alijua kwamba mimi napenda. Ukisoma hapo ukianza kuanzia mwanzo hapo 5 inakuambia kwamba Hannah was given a double portion because Elkana loved her. Praise the Lord. So at times huwa tunasahau, huwa tunapitia mashida na tunasahau ya kwamba Mungu anatupenda, ya kwamba tunakwenda tunajipata kwamba tumeweza kuacha njia ya Mungu. We forget ourselves. Praise the Lord. It is always good wakati mwingine kukumbuka. Kwa kizungu huwa anasema reminiscing, ya kwamba you are remembering the good things. Kila wakati uko kwa furaha. Paulo anaambia Philippians ya kwamba muendelee kuwa na nini? Furaha. Bwana asifiwe. Mkiwa ndani ya Kristo. Ya kwamba pia vile ambavyo Yakobo anavyoandika katika kitabu cha James chapter 1 verse 2, ya kwamba count it as joy, as pure joy when going through tribulations. Ya kwamba mambo haya yanakuja tu kutujenga sisi mioyoni mwetu. So that wakati mwingine ukipatana na mashida kama haya utaweza kukumbuka ya kwamba Mungu ananipenda, ya kwamba tu ni majaribio tu. Bwana asifiwe.
Wakati mwingine huwa inakuwa ni kwamba ni season tu kidogo. It's just a season. Ni wakati tu unapitia. Na at times tunasahau ya kwamba it is just a season ya machungu tunapitia. Praise the Lord. Na wakati mwingine, I remember there's a time that we had the quail season, you remember? Kuna ile wakati watu walikuwa na panga sana, kulikuwa na ile bird inaitwa quail. Na watu wengi walienda sana kwa hiyo biashara. Na kuna wengi zaidi waliweza kupata mapato. Although mi kwangu sana sana nikipata kwamba kuna excitement fulani kwa biashara fulani ama kwa kitu fulani, I don't take it, huwa siendi kwa hiyo haraka sana. So unapata kuna watu ambapo waliendelea na hiyo biashara ama waliingia ile wakati hiyo biashara ilikuwa inaenda kufanya nini? Kuisha. Na wengi walipoteza sana. There is always a time to know that this is a season. Wengi wao labda hawakuwa wanajua kwamba season ya hii kitu imefika mwisho. Praise the Lord. At times it's always good to know there is a trendy season. There's a trendy season for one thing. Bwana asifiwe. Na pia wakati mwingine, kuna wakati mwingine huwa unahisi kama wakati mwingine unaweza hisi kwamba ni wakati na sasa nasikia na kwamba nataka kujenga, kuna labda kaploti fulani mahali ama uko kule nyumbani ushago. Ukisikia mwito huo huwa ni mzuri ya kwamba kuendeleza. But at times unapata kuna wakati mwingine unapata kuna kitu ambacho kinakufanya uweze kushusha, uweze kuwa unashusha chini. Na ukipata wakati mwingine unaweza kushusha chini, hiyo encouragement huwa inaisha. Praise the Lord. So it always good to continue building up to something. If it's your season, unasikia this is what God wants, mimi nataka Mungu, hii ndio nataka kwa sasa hivi, you go ahead with it. Bwana asifiwe. When nilikuwa napitia hili neno la Hannah, the story of Hannah, it reminded me of something that, and it gave me something kwa akili yangu ya kwamba it is always good to wait for your season as a brethren. Bwana asifiwe. Na nilipokuwa nasoma nikapitia kitabu cha Psalms 1:3, na Psalms 1:3 hivi ndio inavyosema ya kwamba that person is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither, whether they do, well, whatever they do prospers. That even if you're going through hard time, even if it's a season that you're going through hard time, even if it's a season that you're going through good times, you still remain to be in Christ. Praise the Lord. Kitabu cha Mhubiri 3:1 na pia 11. Moja yasema hivi ya kwamba there is a time for everything and a season for every activity under the heavens. Na 11 inasema ya kwamba he has made everything beautiful in its time. He has also set eternity in heaven, in human's heart. Yet no one can fathom what God has done from the beginning to the end. Praise the Lord. I wanted us to learn one or two, three things according to what that book You have read is saying that it is always good to wait for your season. My brother, my sister, are you weeping? Praise the Lord. It may be a season that is not going well for you right now, but always have joy in the Lord. Praise the Lord. And there are some 6 lessons that I wanted to share with you of how to wait for your season. Hannah always went to Shiloh, where prayers and sacrifices were being done. It was always an yearly thing that Elkanah was doing with his 2 wives. So number 1, when you're waiting for your season, you need to keep going. Praise the Lord. Do not stop. Keep going. These people knew that they're going to the temple. Walikuwa wanaenda kanisani. So keep going and keep doing it. Keep seeking God. And it's in church. It's in your home. But keep going. Keep seeking God. Praise the Lord. Hannah always kept seeking God. Hallelujah. And the second one, at times we don't notice the blessings of God around us. We don't. At times we don't do that. Labda inaweza kuwa ni season yako leo, na wakati mwingine unapata haujajua. Bwana asifiwe. So unaambia Mungu ya kwamba akusaidie kujua kwamba this is your season as you wait for him. So the second one, because Hannah, Hannah's husband alikuwa anampenda sana kabisa. Even if yeye alikuwa anampatia double portion of what alikuwa anapatia the other wife. Huyu ni mtu alikuwa anapendwa sana. Na I'm not sure why the Bible labda iliweka Hannah as the first one and Peninnah as the other one. Maybe with the husband labda aliona kwamba labda hapati mtoto akaweza kupata Peninnah, lakini alimpenda Hannah sana. Na Hannah was not able to notice God's blessing that was around her. Because at times unaweza kuwa tuko na mawazo mengi sana. Unaweza kuwa kuna vitu vingi zimekuweka kwa akili yako. Unasahau ya kwamba kuna baraka mingi ambazo Mungu ameweka kando yako. Hapo tumesoma ya kwamba anamuuliza ya kwamba, je, mapenzi yangu ama ile vile ambavyo mimi niko, is it not more than 10 sons? Of course alijua ya kwamba Hannah alitaka mtoto mmoja. Mmoja tu. Alitaka mtoto sana sana sana. Muuliza, mapenzi yangu, je, napita hata watoto 10? Bwana asifiwe. So wakati mwingine tuweze kukumbuka ya kwamba kuna watu na ama kuna mambo ambayo baraka mingi ambayo yametuzunguka, Mungu ambaye ameweza kututendea. Unaweza kuwa unapitia mashida, lakini you do not forget. At times even unakaa chini ya kwamba una reminiscing. Sijui if that's the word. Remembering what God has done. Praise the Lord. Remember what good thing the Lord has done, if in your time of problems.
In your time of tribulations, you remember what God has done. Si kila wakati unakumbuka the dark cloud, the dark cloud, kitu imekuzunguka, shida tu, shida tu. No. Wakati mwingine unamwambia asante Mungu, nimejipata kwa hii situation. Thank you Lord Father. Hata kama siwezi kuona saa hii, at the end of it all, Mungu, najua kwamba nitaona mwangaza. Bwana asifiwe. Na ya tatu, use your spiritual weapons. That is how you wait for your season. Utajua aje this is your season? Hana alikuwa muombaji. Sijui kama kuna kitu inaitwa muombaji sugu. Bwana asifiwe. Ukiona kwamba Eli anampata hapo, anamuuliza wewe, ni kukunywa umekunywa ama ni nini? It is always good to use your spiritual weapons. Yeye alikuwa muombaji. What is your spiritual weapon? What is your spiritual weapon? Mimi labda kwangu naweza kuwa muombaji, naweza kuwa mwimbaji. Bwana asifiwe. You know, at times praise and worship also. That's a spiritual weapon. The other forms of spiritual weapons. Bwana asifiwe. If you look, ukiangalia Hebrew 5:7 inasema kwamba Kristo vile ambavyo aliomba mpaka Mungu akatenda, mpaka Mungu akasikia. Bwana asifiwe. Because Christ na yeye kwa kuomba naye alikuwa pia yeye sugu. Bwana asifiwe. So hapo tena unaona ya kwamba anasema ya kwamba in her deep anguish Hannah prayed to the Lord, weeping bitterly. Use your spiritual weapon, my brother, my sister. Use your spiritual weapon. Praise the Lord. The fourth one is make a vow. We see her in 1 Samuel 1:11. You know, after she weeps bitterly, here's what she says. And she made a vow saying, Lord Almighty, if you will only look on your servant's misery and remember me and not forget your servant, but give her a son, then I will give him to the Lord for all the days of his life, and no razor will ever be used on his head. This is something that she made. She made a vow. Bwana asifiwe. Wewe jiulize, can you make a vow and keep it? Can you make a vow and keep it? Ulisema utamjengea Mungu madhabahu. Can you make that vow and keep it? Ulisema ukinifanyia hivi Mungu, kanisa lako mimi sitakuwa nakosa hata service. Can you make a vow and keep it? Bwana asifiwe. Ulisema ya kwamba Mungu ukinifanyia jambo hili, Mungu watu watakuwa nalala njaa. Sitakuwa nimesikia mtu analala njaa na kosa kumpatia chakula. Can you make a vow and keep it? Bwana asifiwe. You know, ni nini hiyo ulisema mbele ya Mungu? Hana anatuambia, Hana anatuonyesha. Because that's the way. You know, that's a way of how to wait on your season. Bwana asifiwe. Because I know baraka huwa inamiminika. Lakini can you keep a vow? Can you keep a vow? Can you make a vow and keep it? Bwana asifiwe. Hannah made a promise to God. She gave away what was more precious to Yaani mtoto mmoja, wewe una imagine mtoto mmoja. Yaani unipatie tu mtoto mmoja Mungu, mimi nitampatia. The fifth one is keep your vows. 1 Samuel 22 to 28. Hana alifanya hivyo. Hivyo vile ambavyo amesema hapa, Hana alifanya hivyo. Bwana asifiwe. You need to become a giver of offerings. You need to become a giver of offerings. Umesema, umepeana. Bwana asifiwe. And you see, you know the principle of giving. You know we were being taught here the principles. We were told that principles remain. Practice ndio huwa inabadilika. Bwana asifiwe. And the principle inasema ya kwamba the more you give, the more you receive. Leo nimepatana na marafiki zangu wale tulikuwa nao vijana tu. Like every time, when you find, unapata kijana pale anakuambia, hey, leo Kim control. Unajua control. Control inamaanisha kakitu, eh? Kim control. Sasa nikamuuliza, na wewe una controllingi lini? You understand, when do you give? Kweli sasa ni baraka zote unataka mimi na mimi nizipate. Na wewe baraka utapata baraka lini? Bwana asifiwe. So kama umezoea kuunapatiwa kila saa baraka tu. Every time ni baraka, ni baraka, every time ni kupewa, ni kupewa. Baraka inakuto. So the more you give, the more you receive. Hannah was a giver. Bwana asifiwe. So if you, that's you can get it in the book of Luke 6:38 as the principle of giving. So she gave a son to the Lord, and it worked. That principle worked. You know why it worked? You know how it worked? Unajua alipata watoto wangapi hao baadaye? Samueli alikuwa na mabrothers. Bwana asifiwe. Five more. Five more. Five more. Kwa ule mmoja alitoa five more. Praise the Lord. Hata mimi naweza penda sana. Naweza penda sana ya kwamba nimepeana, and I know at the end of it all God will bless me in one way or another. And the last one, you need to go beyond your emotions. Bwana asifiwe. 1 Samuel hapo 1:7-8. This went on year after year. Bwana asifiwe. Because at times unapata ya kwamba hapo 6 it says, because the Lord had closed Hannah's womb, her rival kept provoking her in order to irritate her. And this went on year after year. The irritation, the provoking. Utapatana nao. Bwana asifiwe. Utapatana na watu watakuwa na kuprovoke. You'll find them. People irritating you. Wewe, like what are you? Huyu Mungu wako bado hujaibarikiwa, bado uko tu pale pale, bado hujaimaliza. Unaona? At times unaweza iona at one angle ya kwamba labda huyu mtu ananibariki, but unajua mtu akishinda kuuliza uliza, sio ni mtu unapata anataka kukuchochea ka kitu pale ndani ili usikie mbaya. Bwana asifiwe. Ya kwamba bado hujaifika. And you see, when you take that on, ukichukulia hiyo, inakutoa katika presence ya Mungu.
Because inakudistract, inakutoa katika presence ya Mungu. It removes you. Because if you allow it, if you allow those irritations to get into you, it removes you from the presence of God. Bwana asifiwe. At times unaweza kuwa umefanya makosa, lakini ukipata kila mtu kila wakati anashinda kukuambia wewe umefanya makosa, wewe unafanya makosa, wewe unafanya makosa, si hata utakuwa unajiuliza, ai, enyewe ni ukweli, ile kitu bado nashindanga nikiambiwa. Bwana asifiwe. Lakini you need to encourage yourself. Unafaa ujitoe kwa that situation, because if you don't do that, kule nje unajua unangojwa hivi, kama ile roaring lion that we are told in the word, like Satan as a roaring lion, ako pale anataka kukudevour. Bwana asifiwe. A righteous man falls 7 times. Bwana asifiwe. Lakini lazima ujue kwamba ni siku gani utasimama, ni wakati mgani utasimama. You need to stand up. You need to wait for your season. Bwana asifiwe. Hannah was emotional. She had feelings. She had emotional problems. Alikuwa na problems. But she went beyond that and she was spiritual. Bwana asifiwe. She was spiritual. Don't be emotional, my sister. We are humans. Hiyo ni ukweli. Lakini usishinde nayo pale sana. You need to be as more of a spirit. Bwana asifiwe. So you need to allow God to draw us near for the things of the Spirit. And that is how you'll know your season. Utajua kwamba ni wakati umeiva, ni wakati sasa wa avocado. Bwana asifiwe. Ni wakati wa maembe. Kuna wakati mwingine avocado haiko kwa market. Unataka avocado, mwingine avocado iko kwa market. Unaweza kuwa unataka maembe sana, lakini kuna wakati mwingine maembe iko kwa market. Bwana asifiwe. We need to wait for the season, and these are the steps that we need to follow. Praise the Lord. Mi naomba ya kwamba each and every time we pray to God to allow us know the right season, that we should not weep. Let it not be a question, why are you weeping? Why are you weeping? Bwana asifiwe. Wacha ikue kwamba hata kama iko ndani yako, you are there, vile ambavyo James anavyosema ya kwamba consider it all joy when going through tribulations. Inatupatia perseverance. Bwana asifiwe. I pray for that perseverance for you, my brother and my sister. I pray that for you. Praise the Lord. Whatever you're going through, whatever season that you are in, there's a time utasimama hapo ukisema, yenyewe Mungu uliniokoa kutoka kwa hiyo season. Na hii season niko kwa saa hii, I give you the glory. Bwana asifiwe. Let us continue to give God all the glory in and out of season. Ile wakati tuko nayo na ile wakati tuna. Ile wakati tunapitia mabaya, ile wakati tunapitia mazuri. Mungu awabariki sana. Amen.
Mpige makofi mengine. It's a good word. Naomba tusimame tu mbele za uwepo wa Mwenyezi Mungu. Msifadhaike mioyoni mwenu, kwa Baba yangu kuna makao mengi. Bwana asifiwe sana. Labda uko miongoni mwetu, moyo wako wajiuliza, which season am I living in? Let me tell you, this is the best season of time when we can hear the word of God and be able to hear what God is speaking to us. The season that we need to tap the heavens, to receive the anointing and the power of God upon our lives.
Maybe you're there, you're going through a hard time over your life. And you know, some of the things that we go through in life is only God who can touch the inner part of our hearts, the feelings and the failures of our hearts. It's only God who can touch. Ni Mungu tu anaweza kuguza kule ndani ya moyo wako kile ambacho ni kizito moyoni mwako, ambacho kinakuzuia kutokuingia katika season yako ya Mwenyezi Mungu ya baraka za Bwana. It's only God who can be able to minister to that. If you can just raise up your hand, I want to pray with somebody who is saying, no, I've cried a lot, nimelia miaka mingi, shida imekuwa imenisukuma, imenisonga, lakini kuna matumaini katika Bwana. Miaka yote huyo mama alilia, lakini hakuondoka kwenye nyumba ya Bwana. Mwaka baada ya mwaka, lakini mwaka wa baraka za Bwana ukaja na Bwana akamuingiza katika furaha ya maisha yake. Maisha ambayo hakuwa na tumaini, lakini Bwana akampa tumaini katika Bwana. Kile ambacho alililia ni mtoto, labda unalilia jambo litendeke ndani ya moyo wako. Yeye anayeweza kuguza ndani ya moyo wako ni Kristo mwana wa Mungu. It's only God who can minister to the deepest need of your heart. Only just raise up your hand. I want to pray with you in the name of Jesus. Just raise up your hand if you're there, you're saying, God, I need to move into my new season. Just raise up your hand. It was a day like today when Hannah was before the Lord and she cried, and the Bible says that she poured her heart unto the Lord. And let me tell you and assure you that there's no cry that God does not hear. He says in the book of Exodus chapter 3 that I have heard the cry of my people, and that's why I have come down to come and deliver them. Today can be your day. Only believe together with me that this is your season and this is the right time when God is talking to you today. In Jesus' name, just raise up your hand. You're saying, God, I need to move into my season. Just raise up your hand. Let us pray. Holy, you who ministers, oh God, to the deepest needs of our hearts. My God, Jehovah Father, many are the afflictions of a righteous man. But the Bible says that God, you deliver him. Jehovah Father, in the name of your Son Jesus Christ, you can see those hands, oh God, that are saying, today I want to move into my next level, into my new season with God, into a new season of blessedness. Father, I thank you because you hear. You hear, Jehovah God, and the Bible says, if we know that we hear Jehovah God, we know that God, you can provide a solution. Holy Father, I release the blessings and the anointing of God upon those raised hands, my Father. Speak, Jehovah God, life. I speak life upon those hands. I pray, Jehovah God, for a new season to begin tonight in the name of Jesus. May those hands, Jehovah God, experience a move of God that have never been felt before, Jehovah God. May you enter with us into a new season, oh God, in the name of Jesus. We yearn, Jehovah God, that Father, when we walk together with you, Jehovah, that God, we shall make it, oh God, to the end. The Bible says, him who began a good work in us shall be able to complete it, oh God, in the name of Jesus. Complete, Jehovah God, this journey that we began with you, my Father, with the blessedness of the Lord. I pray for an increase. I pray for abundance, oh God, of blessings upon your people in the name of Jesus.
My God, I pray for a new season, the anointing and the outpouring of the Holy Spirit in the name of Jesus upon your people in the name of your Son, Jesus Christ. Father, I thank you tonight. I thank you and I worship you because I pray in the name of the God the Father, God the Son, and the God the Holy Spirit. I have prayed and believed. And let us say amen. Then we want to go into a new season. We want to give unto the Lord the best that we can.